Tuelekee Busia ambapo serikali za ugatuzi zinatumia asilimia ya wastani ya 57 pekee katika pesa zinazotengwa kwenye bajeti ya kutekeleza miradi ya maendeleo, huku kaunti ya Busia ikitajwa kusalia nyuma zaidi katika mgao wa miradi ya maendeleo kwa asilimia 45. Robert Malala ni mwanahabari wetu Busia na anaarifu zaidi.
Ni kauli yake mtafiti mkuu katika taasisi ya Institute of Public Finance IPF Bernard Njiri, ambaye ameelezea kuhofia kwa serikali za ugatuzi nchini zinakosa kukamilisha matumizi ya fedha ambazo zinatengwa kutekeleza miradi za maendeleo, hivyo basi kuathiri huduma kwa wananchi.
On average, county governments absorb like 57% of the development budget and about 83% of recurrent budget. But when now you narrow down to Busia County, you find that Busia is even lower than the national average for the development budget absorption for all the counties, because Busia is at 45% when it comes to absorbing development budget, and about 75% in absorbing recurrent budget.
Akiongea mjini Busia wakati wa mkutano wa uhamasisho kwa mashirika ya kijamii Busia kuhusu umuhimu wa kushirikiana na serikali katika masuala ya bajeti uliofadhiliwa na KCDF, Njiri ametaja hali hii kutokana na wabunge pamoja na wawakilishi wa wodi kuzembea. Aidha, mashirika ya kijamii kaunti ya Busia yakiwakilishwa na Molly Akinyi kutoka CEDC na naibu mwenyekiti wa mashirika hayo Sarah Martha wamethibitisha kuwa kaunti ya Busia inaathirika pakubwa kutokana na kukosa kutumia fedha zote za miradi za maendeleo. Wamesema kuwa ni sharti washirikiane na serikali ya kaunti ili kubadili mkondo huo.
We find that the absorption on the recurrent side as opposed to the development side, the development side has got high rate of unspent. But when it comes to the recurrent, you find most of the monies are spent. And now it has called for our support as CSOs or in giving out the oversight role.
Wito wangu leo ni kwa wanaharakati wa mashirika ya kijamii, licha ya kuwa ya kwamba sisi kazi yetu ni oversight, pia tunahitajika kufanya kazi na serikali ili tujue shida iko wapi, na pia tukue part of the solution, kutafuta suluhisho kwa masuala ambayo yanatukumba na tufanyie wanajamii wetu kazi.
Wakati huo huo, mshirikishi wa idara ya mafunzo kutoka KCDF Kennedy Odera amefichua kuwa ameanzisha mpango wa kuhamasisha na kufadhili mashirika ya kijamii ili kuwa na uwezo wa kufadhili baadhi ya miradi katika jamii mbali na kushirikiana vyema na serikali.
We have two projects. One will run for 2 years and another one for 3 years. One is building capacity for local organization, and another one is mobilizing the communities, especially the CSOs, to start engaging in what we are calling philanthropy concept, the model that makes them raise resources within their area and give back to the community. But also us as national organizations, we will be working with them to match the funding that they have raised.
Hata hivyo, naibu gavana kaunti ya Busia Arthur Odera amesema kwa licha ya serikali ya kaunti kuanzisha miradi kadhaa za maendeleo, ni sharti wananchi kupewa uhamasisho jinsi ya kutumia miradi hizo ili kunufaika ipasavyo, kinyume na hali ilivyo kwa sasa ambapo wananchi hawana ufahamu kuhusu matumizi ya baadhi ya miradi.
And in my mind, the missing link is when you provide hardware, we must provide the software on how to optimize that hardware. If you give people fertilizer or lime, they must know how to use it for best effect.
Iwapo ushirikiano huu baina ya serikali ya kaunti ya Busia na mashirika ya kijamii utafaulu, huenda ukasaidia pakubwa zaidi kuwezesha wananchi wa kaunti hii kupata huduma bora kwa wakati. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu.